Tumepokea hili kundi la watalii 150 kutoka Israeli. Ni soko kubwa la kiutalii duniani na sasa inaonekana wameitambua Tanzania. Wote tushikamane, tuhakikishe hawa watu wetu, wageni wetu wakija basi wapate huduma ambazo wataenda kuwa mabalozi zaidi, na ndio maana sisi wote tuko hapa kwa niaba ya serikali. Mheshimiwa Rais wetu anatia mkazo kwenye kufanya nchi yetu ifunguke zaidi, uchumi wetu uwe wa kisasa zaidi, na utalii mnajua ni sekta ambayo ina mchango mkubwa sana kwenye uchumi wetu. Kwa hiyo tumefurahi sana, tumepewa taarifa na wenzetu wa TANAPA na TTB na wahusika kwamba kutakuwa na safari tatu, mbili zingine zinakuja, jumla wako zaidi ya 500 ambao wako tayari kuja katika muda mfupi ujao. Kwa hiyo tutafanya kila linalowezekana kwa kushirikiana na agencies zetu ambazo ndio zinasimamia utalii, TANAPA, TTB na wengine, kuhakikisha watu hawa wanaenda kuisimulia Tanzania na vivutio vyake. Kama ambavyo umeona wenzetu TANAPA, TTB, mamlaka ya uwanja, kampuni ya Kadco inayosimamia uwanja wa ndege wa Kilimanjaro na mamlaka zote hapa, uhamiaji, watu wa afya, wamefanya kazi kubwa sana ya mfano. Ndani ya saa 1.5 watu 150 wamekuwa cleared. Ni kitu kikubwa sana, niwapongeze sana waliohusika, mamlaka zote. Lakini unaona jinsi ambavyo tahadhari za uviko 19 COVID-19 zilivyochukuliwa. Kila mtu ana barakoa, maji ya kunawa yapo, na kimsingi ni kwa sababu tu ya furaha ndio unaona watu tumesogeleana, lakini muda wote tulizingatia tahadhari za COVID. Lakini inaonyesha jinsi gani dunia inatuamini. Ujio wao hawa ni ishara ya kutosha ya imani yao kwa Tanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.